Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya leo, ikiwa leo ni tarehe 26 Januari mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Kigwangalla awavaa mawaziri wakuu. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yasitisha utoaji pasipoti za makundi. Katika habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli akiagana na Dr. Donald Kaberuka, mjumbe maalum kutoka kwa Rais wa Rwanda. Hizi ni habari katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu ni ile inayosema Kigwangalla kushtaki jeshi la polisi kwa JPM. Habari nyingine ni ile inayosema mvutano mkali kesi ya Sugu. Hizi ni habari katika gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru habari kuu ni ile inayosema siri nzito ya fichuka, ni ya mauaji ya mwanaharakati Wayne Lotter, kigogo wanne wadaiwa kuhusika, mmoja afa, waziri mkuu mstaafu apewa siku 30 kujinasua. Habari nyingine ni ile inayosema hakimu agoma kujitoa kesi ya Sugu Masonga. Habari nyingine ni ile inayosema CCM tutachukua majimbo Siha na Kinondoni kweupe. Hizi ni habari katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Lowassa Membe wakutana da wazungumza saa 3 msibani. Habari nyingine ni ile inayosema hakimu agoma kujitoa kesi ya Sugu, mawakili wajitoa. Habari nyingine ni ile inayosema Kigwangalla afungua makucha. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yatia kufuli utoaji pasipoti za makundi. Na pia katika gazeti hili ukurasa wa 3 utaona kuna habari inayosema NEC yaeleza kwa nini uchaguzi ulifanyika Longido. Hizi ni habari katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema waziri aituhumu polisi mauaji ya mzungu wa tembo. Habari nyingine ni ile inayosema hakimu kesi Sugu agoma kujitoa, mawakili wa susa. Habari nyingine ni ile inayosema Aveva Simba alazwa MNH. Hizi ni habari katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema kwa nini Tanzania haina mwakilishi Davos. Habari nyingine ni ile inayosema waziri Kigwangalla atoa amri ya kukamatwa kwa wawindaji haramu. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema wawindaji haramu wabainika. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yasitisha mashirika yanayojihusisha na masuala ya ajira. Hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema kampuni zinazojihusisha na uwindaji matatani kwa kujihusisha na uwindaji haramu. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yasitisha leseni za usafiri za makundi. Hizi ni habari katika gazeti la The Guardian. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunageukia kurasa za nyuma katika magazeti haya. Ni kurasa ambazo zinazungumzia habari za michezo. Katika kurasa hizi, katika gazeti la Uhuru, habari kuu ya michezo ni ile inayosema refa aliyepigwa kuzihukumu Yanga Azam FC. Habari nyingine ni ile inayosema Tambwe majanga tena. Habari nyingine ni ile inayosema DPP kurudishiwa jalada la Malinzi, Aveva ashindwa kufika mahakamani. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ile inayosema Samatta anunua Yanga Simba. Habari nyingine ni ile inayosema kesi ya Malinzi sasa imeiva. Habari nyingine ni ile inayosema Chirwa akabidhiwa Azam. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo ni ile inayosema mbio kupanda ligi kuu moto. Habari nyingine ni ile inayosema Yanga wasaka kibali cha Lwandamina. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu ni ile inayosema Chirwa aja na staili mpya. Hii ni staili ya upigaji penalty. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania.
Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga yajiwinda maeneo matatu, kocha ataka kila nafasi izae bao, Chirwa aongeza morali kwenye kikosi. Habari nyingine ni ile inayosema Simba kujichimbia tena Morogoro. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya leo, na kusiendelea kutembelea peji zetu ikiwa ni pamoja na website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Twitter na NEC TV Online ili uweze kupata habari mbalimbali zinazohusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kusiendelea kuwa nasi na ninakutakia siku njema.